Na pia kama upo tayari kushiriki challenge hii ya nywele au umeshajikatia tamaa na nywele zako, basi shiriki challenge hii ya nywele na kuhakikishia kwamba itakusaidia, nywele zako zitarudi na zitakuwa na afya nzuri kama kawaida. Habari zenu wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Na kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, basi mimi hapa naitwa Grace na chaneli hii inahusika na urembo asilia. Tunaposema urembo asilia tunamaanisha kuanzia ngozi mpaka nywele zetu. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kufanya channel yangu iweze kukua na uweze kupata video zetu kwa urahisi sana. Na leo nimekuja na kitu kizuri, kitu kipi ambacho sijawahi kuongelea kabisa, lakini ni cha muhimu kwa wote. Ili uweze kunufaika, basi naomba utazame mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Okay, basi kabla sijaendelea kwenye somo la leo, naomba nikuulizeni maswali mawili matatu. Katika mwaka huu 2021, je, ulijiwekea malengo ya kukuza nywele zako? Ulitaka je ziwe ndefu au zijae au ziwe nyeusi? Na je, malengo hayo umeyatimiza? Je, ni wangapi ambao wametimiza? Kama kweli umetimiza, naomba comment hapo chini kwenye video hii ili tuweze kuona. Na je, haujayatimiza? Na ni kwa nini haujayatimiza? Naamini wengi sana mna hamu ya kuwa na nywele nzuri, zenye afya, zenye muonekano mzuri, lakini mnashindwa kutokana na vitu mbalimbali ikiwepo moyo. Unajua kutunza nywele ni moyo, eh? Inabidi uwe na moyo wa kufanya na kufanya na kufanya matunzo kadri uwezavyo ili ziweze kukua. Sasa kutokana na sababu hiyo, katika mwaka 2022 kutakuwa na surprise yenu nzuri ambayo naamini itawasaidia wale wote ambao hamwezi kutunza nywele zenu muweze kutunza. Naamini mpo tayari. Okay, kutokana na uchunguzi ambao nimeufanya, nimegundua kwamba ni kweli watu wengi labda wanafuatilia YouTube mafunzo mbalimbali ya nywele ikiwemo labda kwenye chaneli yangu na chaneli zingine, lakini kuja kufanya vile vitu ambavyo wanaviona sio rahisi. Ndio maana siku zote nywele zenu hazikui, zinadumaa, zinakatika, zinabadilika rangi, lakini unashinda YouTube, unashinda Instagram kwenye page za Natural Hair, lakini haupati matokeo mazuri. Sasa mimi pamoja na manaturalista wenzangu baadhi tumewaza, tumeona tuje na challenge ya kukuza nywele. Yaani tuseme ni shindano la kukuza nywele. Na shindano hili litaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022 mpaka tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2022. Maana yake ni miezi mitatu tu. Kwa mtu atakayekuwa serious na challenge hii, basi nywele zake zitakuwa nzuri sana. Je, unataka kujua shindano hili litakuwaje? Basi endelea kukaa hapa kwenye video hii. Okay, basi hii challenge au shindano tumeliweka maalum kusaidia watu waweze kupata moyo wa kutunza nywele zao, kwa sababu watakuwa ni wengi, basi watakuwa wanapata ule msukumo wa kutunza nywele zao. Kitakachotokea ni kwamba vigezo na masharti vizingatiwe, sawa? Na mwisho wa siku tarehe 30 mwezi wa 3 kutakuwa kuna zawadi kwa mshindi atakayekuwa ameshinda shindano hili la kukuza nywele, sawa? Je, inabidi ufanye nini? Cha kwanza kabisa cha muhimu, lazima ufollow page yetu ya Instagram, kwa sababu ndio page ambayo itakuwa inatumika kutoa matangazo ya hapa na pale kuhusu hiyo challenge yetu ya kukuza nywele zetu, na ndio page ambayo itatumika kwenye kutoa ushauri, kila kitu, yani kila kitu utakipata kule Instagram au kwenye YouTube story. Sawa? Ukisha follow page yetu ya Instagram ambayo inaitwa Grace Bimz Naturals kama unavyoiona hapo, hatua inayofuata sasa hivi inabidi upime nywele zako, urefu wa nywele zako, sawa? Ukiwa umefumua nywele, lakini hakikisha ushafumua nywele zako, pima urefu wa nywele zako kwa upande huu kama unavyoona, ikiwa imefumuliwa ili ionekane urefu wake vizuri. Kwa hiyo utapima kama naishia hapa, kama naishia hapa, sawa? Utapima na huku, ukishapima unajipiga picha, utapima na huku utajipiga picha, utapima na mbele, utajipiga selfie pale, utapima na nyuma, mtu atakupiga picha kwa nyuma. Alafu unanitumia kule DM kwenye Instagram picha hizo ili niweze kuzitunza. Na kila mtu afanye hivyo, mtu ambaye anataka kujiunga kwenye challenge ya kukuza nywele zake, si ndio? Baada ya hapo challenge itaanza. Tarehe 30 mwezi wa 3 pia tutapima, kila mtu atapima urefu wa nywele zake, tuone mtu ambaye nywele zimekuwa vizuri na huyo ndo atakuwa mshindi. Maana yake huyu atakuwa amezingatia vitu vyote ambavyo tumevifundisha, ambavyo ushauri wote ambao tumeufanya kwa miezi yote hiyo mitatu, na hatimaye nywele zake zitakuwa zimekuwa vizuri na atapata zawadi yake. Sawa eh? Kwa hiyo challenge hii haibagui mtu yoyote yule, popote ulipo, uwe mkoa wowote Tanzania, uwe nje ya nchi, popote pale ulipo, challenge hii inakuhusu. Sawa eh? Cha msingi tu upate vigezo na masharti, ambacho cha kwanza ni kutufollow kama nilivyosema, cha pili upime urefu wako mbele na nyuma na katikati, ututumie kule Instagram DM, unatumia zile picha zako. Baada ya hapo tunaanza challenge. Na hiyo challenge ni ya kila siku na kila wiki. Kila siku tutakuwa tunakumbusha nini cha kufanya kwenye nywele zenu ili ziweze kukua. Kila wiki tutakuwa tunawafundisha nini cha kufanya, na kila mwezi tutajua nini cha kufanya. Na pia kabla hujaenda pote huko, lazima utambue kwamba una aina gani ya nywele. Lazima upime porosity yako. Porosity ni ile ya kupima kwa kwenye glasi ya maji. Kila mtu apime kwanza ili tujue una aina gani. Unavyotuma zile picha za urefu wa nywele, basi utume alafu uandike na porosity yako. Kama imeelea au imezama au ipo katikati ya glasi, uandike pia tuweze kuona, ili tuweze kujua unaanzia wapi unaishia wapi. Tunaamini kabisa kwamba kwenye hii challenge ambayo tunaenda kuianzisha ya kukuza nywele zako, hakuna mtu ambaye nywele za dumaa. Ni miezi mitatu tu, lakini ni miezi mitatu ambayo tunakuwa serious na ukuaji wa nywele zako endapo una utayari. Ndio maana nakushauri kitu cha kwanza kabisa, uwe na utayari mwenyewe mwenyewe toka moyoni kabisa kwamba nimeridhia kutunza nywele zangu ili ziweze kukua. Kwa sababu kuna watu ambao mmejikatia tamaa kabisa, yani mmejaribu vitu vingi, nywele zimeshadumaa, zimeharibika, unaona okay, basi siwezi tena, naachana nazo. Hapo ushafikiria kuweka dawa au ushafikiria kunyoa au vitu vingine. Tafadhali usikate tamaa, huu ndo muda sahihi sasa. Ni miezi mitatu tu, lakini nywele zako zitapata afya nzuri, zitaanza kurudi. Cha msingi tu uwe na utayari wa kuhudumia nywele zako mwenyewe ili uweze kupata matokeo mazuri. Okay, basi kitu cha mwisho cha kumalizia kabla sijafika mwisho kabisa ni kwamba tunapoanza challenge hii, hakikisha una bidhaa zote za muhimu za nywele, kwa sababu bila bidhaa challenge inaenda kuwa ngumu kwako. Bidhaa zipo kwetu, na hata kama hutaki bidhaa zetu basi jitahidi upate bidhaa muhimu sana za nywele, lakini sisi tuna bidhaa zote za muhimu. Na pia jitahidi kufuata ratiba ambazo tutakupangia, na pia mjitahidi kunitumia hizo picha za urefu kwa wale ambao wapo tayari kushiriki challenge hii. Mwisho wa kutuma itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 12 huu. Itakuwa ni juma ngapi? Sio Alhamisi au ya Alhamisi au Ijumaa. Sija. Tarehe 30 ya mwezi wa 12 ndio itakuwa mwisho wa kutuma hizo picha ili tuweze kujua watu gani ambao wapo kwenye challenge na tuweze kuandaa kutokana na mwanzo wa shindano, na mshindi atashinda zawadi yake tarehe 30 mwezi wa 3. Sawa eh? Okay guys, basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Naamini mmependa, mmefurahi. Kwa hiyo kama wewe bado ni mgeni na haujasubscribe channel yetu, naomba kwanza usubscribe kwa sababu mengi mazuri ni yanakuja. Na pia kama upo tayari kushiriki challenge hii ya nywele au umeshajikatia tamaa na nywele zako, basi shiriki challenge hii ya nywele na kuhakikishia kwamba itakusaidia, nywele zako zitarudi na zitakuwa na afya nzuri kama kawaida. Nawapenda sana guys, natakieni siku njema. Bye, mpaka siku nyingine.